Naam, mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia ndani ya Jukwaa la Afya, na leo hii kama nilivyokudokezea ni kwamba tutakuwa tunazungumzia athari za mitandao kwa watoto wadogo. Na tukizungumzia watoto wadogo, kuna umri wa kuanzia miaka fulani hadi miaka fulani ambapo watoto wanakuwa wana ile hamu ya kutaka kushiriki, kuangalia simu, kuangalia TV kwa wingi. Sasa katika ule umri, je, ni athari zipi ambazo zinaweza kutokea iwapo watoto wale hawatadhibitiwa matumizi yao? Ndio maana basi nimemleta mwanasaikolojia ambaye ni Catherine Gatwiri. Karibu sana daktari.
Asante.
Na pana mzazi hapa Gerald Ford ambaye pia atatuelewesha mawili matatu na jinsi gani pengine yeye ametumia mbinu zipi katika kusaidia watoto wake na hata jamii ili katika kuweza kukabiliana na tatizo hili. Sasa kuanza tu, leo nataka nianze na mzazi. Pengine Bwana Ford, katika umri gani sahihi ambapo we uliona watoto wako wanastahili kuanza kutumia simu bila ya ulinzi, yani kuwapatia tu watumie?
Kwa kweli mimi naweza kusema kwamba siwezi kusema kuwa kuna umri ambao niliona. Maanake watoto wakiwa, wewe ukiwa mzazi, watoto ni wako na wewe ndio unawakadiria zile sheria ambazo wanafaa kutumia ama sheria ambazo zinaweza kuwatunza na kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hivyo sisi tulikubaliana kwamba watoto wetu tutakuja kuwanunulia simu mtoto akimaliza skuli, akifika, akienda katika masomo yake, anapomaliza skuli, zawadi ya kwanza ni kumnunulia simu. Maanake sasa huyu ni mtoto mzima, amefika miaka 18, ni mtu ambaye anajielewa na ni mtu mzima. Maana watoto wadogo kwangu mimi si vizuri kuwapatia simu.
Sasa ina maana watoto wako wamekaa hadi mpaka wakawa watu wazima ndo wakashika simu. Hakuna hata wakati mmoja pale nyumbani pengine wamejikuta wana simu yako, wana simu ya mama ama wana simu ya msaidizi wanatumia? Na inawezekana hivyo kweli kudhibiti?
Inawezekana. Na hata kwenye simu zetu mara kwa mara utapata kuna zile account za YouTube Children ambazo tulifungua kwenye simu zetu. So once in a while tulikuwa tukiwapatia zile simu, wanatizama vitu kwa muda ambao sisi tumepangia. Na tukawa pia tuko na tablet ambayo tumeiset specifically kwa vitu vya kielimu na vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya kuwatumbuiza kwenye umri wao, yani zile content tunazosema ni age appropriate content. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu ambacho sisi tuliweka mikakati na watoto tukawazoesha kwamba simu si kitu ambacho wanafaa kuwa wakikitumia kwa muda mwingi sana. Na tuka introduce mambo mengine, tukawa introduce kwa toys ambazo zinajenga fikra zao na fahamu zao. Tukazinunua kwa wingi na tukawa introduce katika kusoma, maana vitabu vinajenga mtoto vyema kushinda content nyingi za simu.
Okay.
So mikakati tuliyoiweka ilitusaidia kuweza kuwa protect watoto kutokana na zile content ambazo ziko kwenye social media.
Sawa sawa. Daktari, nije kwako, maanake wewe umezungumza na watu, mwanasaikolojia wewe. Unadhani haswa haswa ni wakati gani mwafaka mtoto anastahili kupatiwa simu? Maanake ukiangalia siku hizi karibu kila mtoto ana simu yake. Japokuwa pengine akienda shule anaiacha nyumbani, lakini akirudi ameshika simu. Awe hata ni mtoto wa nasari, anajua kuna wakati wa simu. Je, kuna muda gani ambapo mtoto anastahili kuachiwa simu peke yake? Umri gani ambao ni mwafaka kulingana na wewe na taaluma yako na vile ambavyo unazungumza na watu mbalimbali?
Mtoto kuachiwa simu completely, anakaa yeye ndio anajitawala kwa ile simu, ama amepatiwa vile mzazi amesema, ameweka content ambayo yule mtoto anaweza kaona?
Anajitawala, mtoto anakuja, amefika, ameingia kutoka shule, ameshaoga, pengine anakunywa chai pale, ana simu yake, anaangalia, hakuna mtu anaye.
Hiyo ni ngumu sana kwa sababu ile content, unajua hii simu ni kama tumepatia yule mtoto dunia mzima iko hapa kwenye hii simu. Sasa tumefungua dunia mzima kwa yule mtoto, lakini hatujampatia ujuzi wa kumaneuver through hiyo dunia ambayo tumempa. So kwa umri, ukiangalia mitandao mingi ama platform mingi huwa zimeweka umri ambao Kama mtoto ako miaka fulani hawezi kufungua account mahali fulani, kama mtoto ako na miaka fulani hawezi kupata account hapa. So huo ni mwongozo kamili kwanza kabla tuende mbali, kwa sababu hata hao wenyewe wanajua ile content ambayo inakuja hapo. Kwa sababu ukiwacha mtoto mdogo na simu hivi, unajua kuna ile kitu inaitwa algorithm. So video ambaye ni mbaya ikikuja hapo na mtoto aone na aone ya pili, ile video itashinda ikikuja ikikuja ikikuja. So yule mtoto ana absorb hiyo information, ule ujumbe ambao unakuja kutokana na yale maudhui yanaingia kwa akili ya mtoto. Unapata mtoto amebadilika tabia, mara mtoto ukimwongelesha anaongea vingine, unashangaa mtoto wangu kwani kumeenda vipi? Kumbe ni ile simu ambayo ulimwachia, lakini hujampatia ujuzi kumuonesha ya kwamba ukiona kitu fulani njoo uniambie, ukiona kitu ambayo huelewi njoo unieleze. So umri, angalia kwanza, ukiangalia YouTube iko na age yake, ukiangalia TikTok kuna age ambayo ipo. Kama vile mzazi amesema, kama unataka mtoto wako, kwa sababu mtandao pia iko na uzuri wake na iko na ubaya wake. So ile skills ambazo mtoto anafaa kupata, make sure umeweka boundaries, umemwekea hii ndio yes, haya ndio maudhui ambayo unafaa kuwa unaangalia. Hivyo utakuwa umemwelekeza, because huwezi kazuia mtoto completely kukosa kuingia kwenye simu ama kujua teknolojia, kwa sababu teknolojia yenyewe iko na mazuri na iko na mabaya.
Sasa tukizungumzia uzuri na ubaya wa mitandao, naomba tuzungumzie uzuri ambao tutauzungumzia kwa uchache, manake wengi wanajua, alafu baadaye tuje katika ile dunia nyingine ya giza ambayo iko kule nyuma, manake kuna neno umelitumia ukasema umempatia mtoto dunia nzima, na ni kweli. Manake akifungua hapa akitaka kitu fulani atakipata. Na watoto wa siku hizi ni wajanja. Anakwenda anakutaipia kitu yule ambaye anajua kutype, ama mwingine tu anajua nikifinya hapa napata hivi. Uzuri wa kutumia mitandao kwa watoto ni upi na kwa kiwango gani?
Uzuri namba ya kwanza, kuna zile skills ambazo mtoto anaweza pata kutokea na maudhui yanayokuja kwa program specific kwenye simu ama tablet. Saa zingine wanafunzwa hesabu, wengine wanafunzwa storytelling, wengine kuna yale mambo manners, emotions, kuna zile skills ambazo wanasoma. Lakini pia mtoto asishinde pale kwa simu kila wakati. Because unaona pia anafaa kulearn kusocialize na wale watu ambao wako Karibu naye.
karibu naye.
Ukipata mtoto ameshinda kwa simu sana mpaka hata ukimuita yule mtoto hasikii, hapo umemkosea yule mtoto. So kuna yale manufaa, lakini pia usizidishe. Yeah.
Kuna wazazi wengine mtu anasema mtoto wangu akiangalia simu sana ama TV sana yajua kizungu chake sijui ni ama jamani hamjasikia anaongea kama zile cartoon ziko pale, wale kina Nastia kina nani wanasikia raha. Je, kuna athari pengine za wao kukopi yale ambayo yako pale zaidi kuliko yale mazingira yao ya uhalisia?
Mimi nitakuuliza swali moja, Bwana Hamisi. Wewe ulijifunza kuendesha gari lini?
Nilipokuwa nishapata kazi, wakati nilipokuwa na mpango wa kununua gari ndo nilijifunza.
Na ulipojifunza kuendesha gari, huwa unajihisi kwamba ulibaki nyuma sana kwa sababu ulijifunza kuendesha gari ukiwa mtu mzima?
Kwa sababu wakati ule ndo nilikuwa nahitaji lile gari.
Na unaendesha gari vizuri, unafanya shughuli zako na kila kitu.
Naam.
Basi sembuse mambo ya simu. Kwa nini wewe kama mzazi unajihisi kwamba mtoto wangu lazima awe na simu kwa mapema, asije akawachwa nyuma?
Watu wakitoka mtaani kuna watu wakitoka mtaani, mtoto yule pengine ana tabia za wale, unajua kuna kitu ambacho wazazi pia wanajidanganya nacho.
Ushanielewa? So
Wanaona kwamba yule mtoto ambaye yuko exposed na masala ya mitandao ndio mambo ya kileo. Sasa huyu mwingine anajihisi ni kama yuko nyuma. Je, wewe kama mzazi ungewashauri vipi wazazi kama wale, ama ungewaambia nini?
Mimi ningewaeleza kwamba unapokuwa mzazi na Mungu amekujalia mke, amekujalia watoto, ule ni ufalme wako na ile ni nyumba yako, na wewe ndio unafaa kubuni sheria na maadili ambayo unataka kulea jamii yako kwenye yale maadili. Maanake sasa ukisema kwamba unataka kulea nyumba yako na maadili ya kila mtu, walai hautaweza. Mara nyingi nikienda na watoto kwenye supermarket huwa ninawaeleza jambo moja. Hata tukiwa na pesa za kununua kila kitu kwenye hii supermarket, nyumba yetu haitatoshea hivi vitu vyote.
Kweli.
Kwa hivyo sisi tutakwenda na ile list yetu, vile vitu tunavyovihitaji. Hivyo vitu ndio tutanunua, tulipe kulingana na hela tulizonazo, alafu tuende zetu nyumbani. Kwa hivyo vile vile katika mambo ya kijamii, ya mambo ya kulea mtoto, Wewe usilee mtoto na picha ya jirani, usilee mtoto na tamaduni za rafiki zako. Wewe lea mtoto kiwewe na mume wako vile mmeamua. Kwa hivyo mimi ningewahimiza wazazi, wewe usiangalie watoto wengine. Wewe jua kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia hawa watoto. Hawa watoto ni viongozi wa kesho. Hawa watoto kama ni watoto wa kike ni wake za watu kesho. Kama ni watoto wa kiume ni waume wa watu kesho. Kwa hivyo wewe zingatia maadili ambayo unampa yule mtoto, na usikuwe na msukumo ama ile pressure ya society ya kusema kwamba nataka mtoto wangu akuwe exposed. Siku ile mtoto wako alitoka kwenye tumbo lako, alipata exposure. Mwenyezi Mungu ashamleta duniani. Na pale duniani sasa yeye ni blank check. Na wewe kama mzazi wake ndio uko na uwezo wa kumpangia mikakati yake na vitu ambavyo vinaweza kumfanya awe sawa. Kwa hivyo vitu kama simu na mitandao ya kijamii, usiwe na wasiwasi. Katika muda ufahao utaweza kumuintroduce kwa vitu kama vile.
Sawa sawa.
Yes.
Daktari, tumesema kwamba kuna mazuri ambayo tunayapata pale katika mitandao, katika simu na hata katika TV, watu wakiwa wamekwenda kugoogle mambo mengine. Je, ni dalili zipi ambazo mzazi anafaa kuzitilia maanani iwapo mtoto wake amekuwa katika simu muda mrefu? Tujue hapa kwamba kuna kitu kinakwenda hakiko sawa. Vitu gani vikitokea ajue hii simu ama huu mtandao, hii laptop ambayo nimempatia mtoto wangu inaonekana imeanza kuconsume hata akili yake kwa hali ambayo haistahili.
Asante Bwana Hamisi, hilo ni swali nzuri sana kwa sababu wakati mwingi mambo haya yanafanyika chini ya macho yetu hivi na hatuoni. Unapata mtoto wako wakati mwingi anajifungia kwenye room yake. Ako kwa nyumba lakini haonekani. Yuko nyumbani lakini hayuko nyumbani. Ukiangalia yale mambo ambayo alikuwa anapenda kufanya kitambo, wakati mwingine hana ile furaha ya kufanya yale mambo. Ukimuita hataki kufanya zile shughuli za familia. Masomo yanadidimia, unapata mtoto kwanza shuleni hafanyi vizuri, usingizi halali vyema. So hayo ni yale mambo ambayo unaweza kaona, unaweza ka sense kama mzazi ujue ya kwamba huu mtoto hii mtandao ni kama imeanza kwenda in another level.
Halali vyema ina maana analala kuchelewa, anarauka tena aende.
Unapata mtoto mchana anayawn.
Saa 6, saa 7.
Kama kwa darasani mwalimu anakuambia huyu mtoto wako kwani halali? Anashinda ameyawn, anasinzia darasani. Unajua kuna yale mambo kama hayo. Lakini sasa hiyo ukishaanza kuona signs kama hizo kama mzazi, unaanza kutizama na kukua very keen. Usimkemee yule mtoto mara ya kwanza, zungumza naye, just get kuelewa ni nini inaendelea katika maisha ya huyu mtoto. Lakini kuna mambo mengine ambayo ukiona unaona hiyo ni extreme, lazima utafute usaidizi kwa wale ambao wako na skills za kusaidia yule mtoto. Kwa mfano, unapata mtoto amekuwa na depression, msongamano wa mawazo. Kwa sababu gani? Pale kwenye mtandao labda kuna peer pressure, maybe kuna cyberbullying, maybe kuna mwingine, mambo mengi yanatendeka pale kwenye mtandao. So ukianza kuona mambo kama hayo, ama mtoto anaanza kukua na self harm, ama saa zingine unapata mtoto anataka kujitoa uhai, ukiona ameweza kufika hiyo extent, ni vizuri uende utembelee kituo ambacho utapata mhudumu wa afya ambaye atakusaidia ili muweze kusaidia yule mtoto, because uraibu wa simu ni serious. Wakati mwingine unapata mtoto anakuwa bullied online, eh? Na sasa kama wazazi saa zingine tuna assume, unajua unamwambia si basi uzime simu, lakini unajua ile hisia ya kukua bullied kwa online ni real kama venye mtoto anaweza kuwa kwa shule na anakuwa bullied. Mtoto akikuja nyumbani akwambia, "Mom, nilikuwa bullied shule," utamwambia basi toka shule ama usiende shule. Hivyo hivyo pia online unafaa umsaidie yule mtoto because hata serikali yenyewe iko na sheria ambazo zinakinga yule mtoto kulingana na kujikinga na hayo mambo ya mtandao, bullying ya mtandao na kupatiwa grooming, exploitation, vitu kama hivyo. So kama mzazi kuna hayo mambo machache machache ukianza kuyaona unakuwa very keen. Kuna yale ambayo wewe mwenyewe unaweza kaa na mtoto wako vizuri, muongee, mzungumze, umwelekeze, umwelewe. Kwa sababu wakati mwingine tunashinda tukisema kwa nini huyu mtoto anashinda online? Lakini hatuangalii mazingira yetu ya offline. Eh? Hapa nyumbani huyu mtoto anasikizwa, huyu mtoto anasikia ni kama anakubalika, akiongea kweli akiwa na jambo ambalo linamsukuma anaweza kuja kwa mzazi wake amuongeleshe na mzazi amsikize. So kama mzazi pia Hakikisha kuna ile connection, uhusiano wema na mtoto wako, kwa sababu mtoto akiwa na uhusiano wema ni rahisi kwake akiona kitu kwenye mtandao mara ya kwanza, mtu wa kwanza kuambia atakuja kwako. Akwambia, "Mam, kuna kitu nimeona hapa, hebu niambie, hebu nieleze," badala aende kwa mtu mwingine ambaye atamuingisha kwenye shimo yenye ya yes.
Ni mambo gani ambayo ukiangalia kama mzazi, mbali na wazazi wenyewe kuwa expose watoto kupitia kuwapatia mitandao, ni vitu gani vingine unadhani vinasababisha watoto wengi wakaona afadhali nishike simu, itanipatia, tuseme itakuwa inamliwaza kivyake? Kama wazazi, kuna kitu gani ambacho tuna fail mpaka kinawasukuma watoto kwenda kupenda kuangalia TV sana, kuwa katika laptops zao sana? Maanake daktari hapa amezungumza kuhusu mazingira. Sasa tukija katika mazingira, wewe ni mzazi, yeye pia ni mzazi, atatueleza, lakini nataka nisikie kutoka kwako. Unadhani wazazi wana fail wapi mpaka watoto mara nyingi wanajiisolate kivyao, wanakuta kwamba rafiki yangu ni simu, rafiki yangu ni laptop, rafiki yangu ni TV?
Wazazi mara nyingi kitu muhimu sana ambacho mtoto anahitaji kwa mzazi ni presence, kupatikana kwa mzazi. Sasa sehemu ambayo wazazi wamefail kabisa ni kutokupatikana. Maana kila mzazi anatafuta hela, kila mzazi yuko kazini, kila mzazi ana social life yake. Sasa kupatikana kwake pale nyumbani inakuwa ni kwa nadra sana. Sasa yule mtoto pale nyumbani anakuwa na yule msichana wa kazi, na mara nyingi msichana wa kazi ana kazi zake za kinyumbani ambazo asipozifanya pia atakuja kufokewa na mama.
Itakuwa shida.
Sasa unaona wale watoto inakuwa sasa mara nyingi wanakaa peke yao. So kwa muda mrefu ule mtoto ataona, atatafuta vitu vya kumfanya awe busy. Sasa TV itakuwa inamfanya kuwa busy, na kama wewe umemnunulia simu kwa mapema na kama wewe pia umewapa nini? Umewapa ile freedom ya kutumia wifi yako, ule mtoto ataanza kuingia kwenye simu, ataanza kuwa creative na ataanza kutafuta mambo mengi. Na hapo hapo ndo ule mtoto atagundua, ala, kumbe kuna dunia nyingine ambayo ni nzuri zaidi, ambayo inaweza kunifanya mimi nisishughulike sana na upotevu wa wazazi wangu. Wazazi wangu hawapo.
Kamliwaza.
Sasa mimi naliwazwa, maanake kidogo kuna picha, kuna content nzuri hapa, kuna picha za wasichana naweza kuona.
Na siku hizi kuna mpaka AI, ukizungumza naye anakujibu.
Anakujibu.
Ukitype anakujibu.
Ukimwambia sijui nini. Kuna mwingine anasema alikwenda akapata mtoto wake ametype katika hiyo AI hapo, anamuuliza, "I don't like my mom nowadays." Sasa ule akawa anaanza kumjibu kwa nini? Sasa akaona pale ni kama amepata mtu wa kuzungumza naye.
Yes.
Unaona kuna hatari pengine hapo baadaye mtu ninio app kama ile inaweza akampeleka mtoto kufika wapi?
Yeah, kuna hatari.
Kwako daktari.
Yes, pardon, umesema vipi?
Hii ya kwamba Gerald amesema hapa kwamba amepata mahali pa kuliwaza, na mimi nikakupatia huu mfano wa mtoto ambaye pengine mamake amemuudhi, akaona kwenda kuuliza pale ask a question na anapata jibu, akasema simpendi mamangu. Yule anamuuliza kwa nini humpendi mamako? Pengine anaweza akapata majibu ambayo ni mazuri. Je, iwapo atakuwa ameifuatilia ile na akamfanya yule ni rafiki na ni mtu ambaye haexist, kuna madhara gani katika maisha ya yule mtoto katika siku zijazo?
Kuna madhara hata si siku zijazo, hata huo wakati tu, because ile AI haina ile human connection. AI ni AI, ni software ambayo mtu ametengeneza, ameiweka pale, ame condition, ameitengeneza ku respond in a certain way. So haina ile human connection. Sasa huwezi tarajia itapatia mtoto mawaidha ambaye itamsaidia kuconnect na yule, kama for example hiyo example umesema ya mama. Haiwezi kampatia the right kind of connection ama Usaidizi.
Usaidizi.
Na sasa unaona kama mzazi saa zingine kama vile Jared alikuwa anaongea, unapata mzazi maybe ako na kazi mingi, hata si mfanya kazi. Mzazi ako na kazi mingi, mtoto akilia
Shika simu.
Anampa simu.
Anampa simu. Unapata mtoto hata wa 3 years ukimpatia simu anajua YouTube mahali ipo. 3 years.
Chap chap.
Na hii simu wewe mwenyewe mtu mzima ukiangalia wakati mwingine hata wewe mwenyewe unashindwa, uko addicted, uko hapo kwa simu. Yule mtoto wa 3 years ushampatia simu, anaona dunia ambaye mambo zinaenda very fast. Eh? Alafu wewe unafikiria atakosa kukuja kutoa tantrums wakati unamuongelesha Kwa ule taratibu ya nyumbani. Ni ngumu sana. Jambo lingine, sisi kama wazazi tuwe mfano mwema, kwa sababu nakuja naambia mtoto wangu hii simu si nzuri, itafanya ukose kuhusiana na watu wenzako, lakini mimi akiniuliza swali niko kwa simu. Ah, ngoja ngoja kidogo. Hata saa zingine unajibu mambo ambayo hata hukuwa ujibu hivyo. So wewe hauna you're not setting a good example. So yule mtoto anaangalia anasema, ah, yule mama ananiambia simu si nzuri, lakini yeye ako kwa simu kila wakati.
Kwani kuna kitu gani pale ambacho kinamshughulisha?
Hiki kitu kinachomfurahisha mama hiki.
Na mimi pia nitakwenda kutafuta.
Na unajua wale watoto Na unajua wale watoto nao mara nyingi yale maneno unayasema hayana impact kama ma action zako. Yeah? Because yale mambo unatenda ndio wanaangalia sana sana na wanaendelea wakifuatilia kila wakati. Yes.
Sawa. Gerard, pengine katika wakati ambapo watoto wanakuwa, kuna wakati pengine mlikuwa mnaweka muda wa kwamba ndio umetumia hii simu ya wakati huu. Kuna umuhimu wa kuweka hiyo time ya kwamba saizi umeshaangalia cartoon imeisha, fanya nini? Ni muhimu kuwa na ratiba ama ni vile tu tumesema kwa vile iko safe, haezi kwenda katika site ambazo hazifai, sasa unamwachilia tu?
Kwa kweli lazima kuwe na ratiba. Manake mtoto vile anavyokwenda skuli anapangiwa program, na zile program za shule ziko kwenye interval za muda.
Sasa tunazungumzia wakati wa likizo kama huu.
Wakati wa likizo pia pale nyumbani lazima pia uwapangie watoto ratiba. Unapotoka nyumbani asubuhi, wapangie, waambie kwamba TV hii hata kama mna freedom ya kuiona, manake ni wakati wa likizo, mtaiona kwa huu muda. Kimaliza breakfast mtaona TV kwa muda fulani. Kuna vitabu ambavyo utawatolea, utawaambia hivi vitabu nataka mvisome. Alafu uambie sasa after that mnaweza kwenda kule nje mkacheza na wenzenu. Pia muweze kujumuika na wenzenu. So usipompangia yule mtoto, yule mtoto atajipanga. Maanake msichana wa kazi yeye hana mamlaka juu ya yule mtoto. Mara nyingi ataona kile ambacho mtoto anafanya ni sawa, bora mimi ameniondokea na mimi naweza kufanya kazi zangu Na kufanya shughuli zangu.
Na mimi nafanya kazi zangu.
So mimi huwa nasema wazazi lazima watengeneze ratiba na muda wa kuweza kumwekea yule mtoto timetable ya kufanya mambo yake. Kama tu vile ana timetable yake ya shule, jaribu kumwekea timetable ambayo ni simple na inakubalika. Hata hiyo timetable ukiipanga, unaipanga na mtoto mwenyewe. Unamwambia leo ungependa kufanya nini? Usikie kutoka kwake. Akueleze leo ningependa kufanya ABCD. Sasa vile vitu ambavyo atakavyosema, wewe pia utamuongezea yako. Alafu utamhold accountable jioni ukirudi. Sasa yule mtoto atajua kile ambacho ninachokifanya lazima mama atakuja kuniuliza ama baba atakuja kuniuliza. So lazima niwajibike kuwapa. Kama ni kitabu nilisoma, ataniuliza maswali mawili matatu. Ile story ilikuwa vipi? Ni kitu gani umejifunza kwenye hiyo story? Na wewe unaonaje? Ni mfano gani mzuri pia umepata kwenye ile story? Sasa mtoto anakuwa na wajibu, maanake anajua nitaulizwa swali. So ningependa kusema kwamba ni vyema kama mzazi uweze kupangia watoto muda na mikakati ya vile ambavyo wanafaa kukaa pale nyumbani. Kwa hivyo ni vyema sana kupanga hiyo ratiba.
Kwa hivyo amesema wakati kama huu wa likizo, iwapo tunawapatia simu, wapate simu, kama ni vitabu wasome na kucheza nje. Pengine daktari, tuje faida za kumpatia mtoto nafasi ya kucheza nje mbali na kukaa nyumbani tu kuangalia simu. Kuna kitu kimoja nakumbuka wakati nikifanya siha na maumbile kuhusiana na matatizo ya macho, daktari akaniambia ni muhimu kwa watoto kutoka nje, pia kunasaidia vision yao kukua. Wakati mtoto anacheza mpira umerushwa kule mbali, anaweza kutafuta. Sasa mbali na hiyo, kitu gani chengine ambacho huwa kinamsaidia sana mtoto iwapo atatoka kutangamana na watoto wengine?
Kwanza kabisa vile umesema macho. Hilo ni jambo la kwanza, lakini pia anaweza kupata zile social skills. Unaona wakati mtoto ako kwa mtandao, ako kwa receiving end, kila wakati tu anatizama na amenyamaza. Unaona kama watoto wadogo sana sana, kama mtoto anashinda kwa simu, unaona kuna ile kitu tunaambiwa inaitwa virtual autism. Ile mtoto anashinda kwa simu, hata kama unasema mtoto anaelewa ile kizungu ya cartoon, anataka kama ile ya Nastia, iko na madhara kubwa sana, kwa sababu hata yule mtoto akienda shule, kabla adjust from hiyo Nastia to ile ya mwalimu, ule mtoto already amekuwa na setback.
Ile yenye watu wanataka.
Yeah? Unapata hata communication na watoto wengine hata pale kwa estate ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu wale watoto hamuelewi mtoto anasema nini.
Wale wengine wamezoea kucheza pamoja, kucheza pamoja, so communication inakuwa ni problem, social skills hakuna, kuinteract na ku make friends. Hiyo ni skill moja ya muhimu sana kwa watoto wakati wako watoto wadogo. Hata wewe mwenyewe ukikumbuka wakati ulikuwa mtoto mdogo, jambo ambalo unakumbuka sana sana nikiwa mtoto mdogo ni yule kucheza, kuongea na marafiki zangu. Sasa uko na mavitu ambazo mnaongea mambo yenu. Imagine now mtoto kama huyu hana hiyo kabisa kabisa. Foundation imekuwa shaken. So mtoto kutoka nje kwenda kucheza ni jambo la maana sana sana kabisa. Ya, aende apatane na wenzake, waende wazungumze, akujue kutengeneza marafiki, akanyage chini na miguu. Unajua kuna ile akanyaga miguu yake chini kwenye ground, eh? Kuna it's a therapy, it's therapeutic for children. So kuna mambo mengi sana ambaye ni ya manufaa kwa mtoto ambaye anatoka nje.
Kwa hivyo watoto waache watembee bila viatu.
Yeah, kabisa.
Watoto siku hizi ni soksi, Crocs.
Na Crocs.
Kabisa. Wacha ukiona mtoto ambaye anatembea kwa kokoto hivi na asikii kitu, huyo mtoto ni mtoto ambaye ako sawa kabisa, nerve zake ziko sawa kabisa. Alafu ningependa kuongeza kile ambacho Gerard alisema hapa, ile kuweka boundaries. Nimependa vile ameisema, unaweka boundaries lakini pia unakuwa na uhusiano. Unaona, usikuje tu useme sasa nimesema hakuna simu. Ule mtoto atakuwa anajifunza skills za kujificha na kutumia ile simu kama
Huko.
ama anakudanganya ya kwamba hatumii, lakini hata chini ya mattress ama chini ya blanketi kwa usiku ako na ile simu. Lakini wakati una form ile connection, mnatengeneza boundaries pamoja. Unamuonesha, unamuelewa kile kitu ambacho anataka na pia wewe kuna kile unataka, na unakuwa na consistency na ile kufuatilia. Hilo ndio jambo la maana. Sisi kama wazazi tunaweka boundaries ambazo sisi wenyewe hatuwezi fuata. Unaona ni kama nilivyosema awali, watoto wanatutizama, wanafuata kile ambacho tunafanya. So ukiweka boundaries, weka boundaries lakini na uhusiano, husiana na mtoto wako. Isikuwe ni kama ni mvutano. Kwa sababu unaona ule mtoto ambaye hana uhusiano na mzazi. Okay, wacha nianze hapa. Wajua umri huu wa watoto wadogo ni wako ule umri wa kutaka kujielewa. So wanatafuta self awareness. Sasa wewe kama hutakuwa na ule uhusiano, yule mtoto ataenda kwa mtandao kutafuta self awareness ama kukubalika. Na unajua kwa mtandao anapata hiyo self awareness haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu akiweka picha kuna likes, kuna comments. Pale anasikia kumbe nakubalika huku kwa social media kuliko kule wapi? Nyumbani. Yeah. So huyo uhusiano ni wa maana sana kwa mzazi na mtoto. Hata ukiweka zile sheria zako na boundaries, unajenga from a point where mtoto anajua nafanya hili si kwa sababu ni punishment, lakini kwa sababu inanisaidia mimi.
Na ziwe realistic.
Inazikuwe realistic kabisa. Ukisema tusikuje na simu kwa meza wakati tunakula sapa, pia wewe mzazi usikule chakula na umeshika simu kwa mkono moja jamani.
Nyumba ni yangu, nafanya vile ninavyotaka.
Nafikiri pia ingekuwa Ingekuwa bora pia tunapozungumzia haya mambo, ni vizuri pia tuzungumzie kuhusu ni umri gani.
Hapa ni kwangu.
Maana unajua tunazungumza kuhusu watoto kwa ujumla.
Kuna kitu hapa naona daktari alikuwa ametuma akawa classify hawa watoto. Alikuwa anasema kuna toddler kuanzia miaka 2 mpaka miaka 7. Kuna preteen ambao ni miaka 8 hadi miaka 12, alafu kuna teenager sasa kuanzia miaka 13 hadi miaka 19. Mkiangalia katika mtazamo wenu hapa, ni kundi lipi ambalo linaathirika zaidi na matatizo ya kuwa addicted na mitandao hapa?
Ile sasa ndio nasema awe makundi yote awe makundi yote huwa yanaathirika kulingana na wewe mzazi. Tunajiuliza ni katika muda upi utakao introduce simu kwa mtoto. Kama wewe ni kwa ule mzazi ambao umeintroduce simu kwa mapema kwa watoto, kama vile umesema kwamba kuna wazazi wanataka watoto wao wawe exposed.
Miaka 2 kuna mtoto ana simu yake.
Watoto waonekane kwamba ni watoto wa kimjini, wanajielewa na ni watoto wa kifahari pia, wako na simu.
Kabisa.
Sasa wewe ndio utakuwa umechimba hilo kaburi la kumletea mtoto addictions kwa mapema. Maana unapompa toddler, toddler yeye hajui kutofautisha kati ya reality na vitu ambavyo ni reality. Maana mtoto anapotizama cartoon yeye huwa anaona ni kweli. Mi huwa naona watoto wale wadogo wakiwa wanacheza na magari yao, yeye ako kwenye hiyo dunia.
Anapeleka yeye ndo driver.
Ile gari yuko ndani.
Kweli kabisa.
Na ile gari hata akilala usiku anaiota.
Kuna wengine mpaka wana sleep talk. Unakuta mtu anaanza kupigana na mtu, mbona umeshika mpira wangu, mbona umeshika gari langu?
Mimi mamangu marehemu alikuwa akinieleza kwamba Wewe ulikuwa unalala na magari yako. Eh? Wewe ulikuwa unalala na viatu vyako. Ilikuwa tunangoja umelala, alafu tunakuja tunakutoa viatu tunaviweka kando. Alafu gari hizo tunazichukua pia tunaziweka kando.
Sasa ndio ulimwengu wa sasa, watu na simu zao.
Maanake hiyo ndio ilikuwa dunia yangu.
Na simu zao sasa,
Ushanielewa? Lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vinaniletea ubunifu na kunisaidia katika brain development. So there were positive things ambazo wazazi walijua kuvimanage. Lakini sasa simu, mtoto wa miaka kama hiyo unamuintroduce kwa pornography. Tumeona visa vya mtoto hata msichana wa shule mkubwa ambaye tunaweza kusema kwamba anajielewa. Tumeona mtoto ametolewa nyumbani vizuri, akadanganya wazazi wake kwamba mimi nakwenda kutembelea rafiki yangu so and so ambaye mzazi anamjua. So mzazi anasema it's okay. Jioni unasikia kwamba alikuwa ameintroduciwa, ameinvitiwa na jamaa asiyemjua. Walikutana tu kwenye mtandao wa kijamii wakazungumza. Mtoto wa watu amekwenda akashirikishwa mambo ya ngono. Mtoto wa watu amekwenda akachinjwa, akakatakatwa, akaaga dunia. So ile ni athari kubwa sana. So tunapozungumzia haya mambo tuzingatie haya katika hizo age brackets ambazo daktari amestipulate. Those are good age brackets. Na kila mtu anafaa kuelewa ni katika muda upi ambao unafaa kuintroduce simu. So kupunguza zile athari, mi naonelea watoto wadogo wa kuanzia 0 to even 7 years. Mambo ya simu mimi na encourage wazazi wengi, ukiweza jaribu usimpe simu.
Ulimwengu wa sasa.
Ulimwengu wa sasa.
Ulimwengu wa sasa.
Ulimwengu wa sasa. Maanake angalia Ulaya, angalia.
Wazazi, nataka baadaye tuwasiliane hapa katika 22422 muniambie, je, inawezekana hino?
Ulaya. Angalia
Na kama inawezekana, wewe kama mzazi unaidhibiti vipi ili isiwe na madhara ambayo sio mazuri kwa mtoto wako? Ehe, Ulaya.
Ulaya saizi kampuni kubwa ambayo ni ya Facebook, Instagram na WhatsApp wanajiita Meta. Hii kampuni ya Mark Zuckerberg. Nimetizama ya kwamba wamekabiliwa na kesi ambayo wanachajiwa close to $200 billion. Wameshtakiwa na wazazi na institutions kwa sababu kwenye mitandao yao wameweka vitu ambavyo vimewafanya watoto wamekuwa addicted to kwenye hizo nini zao, watoto wa 13 years and below. So the parents are feeling kwamba sisi watoto wetu wameathirika kiafya, watoto wetu wameathirika kiakili, na tunataka kusue hii kampuni ambayo imeleta hivi vitu bila controls. Kwa hivyo Ulaya ukiangalia nchi nyingi zimeanza kuleta mikakati ya kufanya kwamba they are reducing the number of age ambayo mtoto anaweza kuwa exposed to social media. Ukienda kwa Scandinavian countries tunaona kwamba wametoa tablets, wametoa simu kwenye shule. Wamerudisha mambo ya kizamani. Wanarudisha mambo ya mtoto kusoma vitabu, kufungua page hivi. Wanarudisha mambo ya watoto kuandika notes because wanasema hiyo katika child development ina umuhimu wake pia. Wamerudisha mahusiano ya real relationships. Haya mambo ya virtual wanajaribu kumaliza.
Sasa wao wanarudisha, sisi ndo tuna introduce.
Unajua sasa wale walianza nayo mambo mapema.
Wakaona athari zao.
Lakini sisi kwenye nchi zetu za Kiafrika chembelecho sisi tunakopi wale. Ushanielewa? Tunawaangalia tunaona wale ndio pace setters wetu.
Mbele.
Lakini wale waliingilia yale mambo na yamewaathiri sana. Ukiangalia kule Korea watoto wanafanyiwa rehabilitation kwa sababu ya addiction ya social media. So tukizungumzia kusema kwamba sisi kumnyima mtoto simu ni kitu ambacho ni cha uzamani, basi wewe haujipendi. Na hata Kenya tumeanza ku experience. Juzi nimesoma kwenye gazeti kwamba suicide rates katika watoto wadogo imeongezeka. Na ukiangalia mambo mengi ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mental health issues. Mtoto anaangalia kwenye mtandao wake wa kijamii ana likes nyingi kama za rafiki yake. Sasa ile inampatia depression, inamfanya ana feel kwamba ai, kwa nini mimi si kama wale? Akicompare maisha yake, siku hizi jamaa wanapiga picha na mafilter. Angalau sisi hapa tuko real, hakuna mtu ana filter. Eh?
Wamwangalia waona mwenza, alafu akija kule mdanganya, mimi natumia products fulani fulani fulani, na yeye anataka kwenda kuzinunua zile products, akitumia bado anajiona hayuko sawa.
Unaona? Sasa inampatia pressure. Jana nilikuwa nacheka, jamaa ambaye alikuwa akiwasiliana na msichana kwenye social media. Msichana mrembo ametia filter nzuri nzuri. Alipokwenda kukutana naye physically, Anapata msichana na kitumbo bana. Hata ile sura kidogo haifanani na ule niliyekuwa nayo kwa mtandao wa kijamii.
Sawa sawa,
Sasa mtoto atatofautisha vipi mambo haya? Itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo
Sawa, daktari, tutakuja tuzungumze zaidi. Kwa hivi sasa wacha tupate matangazo ya biashara upande wa pili, alafu tukija tuendelee. Na pia tunataka tujue, je, matumizi ya mitandao yanaathiri vipi kujiamini na kujithamini kwa mtoto? Tukirudi itakuwa ni mojawapo ya mambo ambayo tutakuwa tunayazungumzia. Na kutoka kwako mtazamaji, nataka nijue, je, una mtazamo gani, maoni gani ama swali gani kwa mtaalamu wetu na kwa mzazi pengine, kama ungependa kujua zaidi ama kujifunza zaidi kutoka kwake, sema nasi kupitia 22422. Tunarejea muda usiokuwa mrefu.